Kuna show nyingi ambazo maybe wewe ulienda kuperform kwa ajili tu ya kupata platform, lakini sio ya kulipwa, and then baadaye zikakupa shows nyingine, right?
Mm.
Hiyo sana sana, especially Sauzi,
Mm.
Yeah.
wakati ule nilikuwa naanza.
Mm.
Yani mi nashangaa siku hizi mtu utakuta mtu yani mtu ana expect atalipwa, yani hajawahi kufanya show, hajawahi kunini, anataka kulipwa.
Mm.
Sisi tumefanya shows nyingi na mafavor. Mimi nilikuwa sina studio, kwa hiyo nilikuwa naenda Maphorisa akifanya show, nilikuwa na perform yani bure ile anipe studio
Mm.
Yeah.
time niende kurekod.
Ah,
Alikuwa ananilipa na muda wa kutumia studio zake.
kwenye show.
Nice.
Lakini umeona, lakini nimebenefit sana kwa sababu pia kwenye studio chake
Yeah. Yeah. No.
Ah.
anakushauri, afu huyo ndo legend kabisa ambayo kwenye
Yeah. Mm.
Eh,
mziki.
Yeah.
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 Umepata nice.
Yeah, very nice.
Kwa hiyo umepiga sana show za bure.
We na ndio
All right.
Lakini sasa hivi ikitokea show kubwa sana labda Ulaya au wapi, ukaambiwa hii ipo ni platform kubwa lakini bure Shoma.
bure
Sasa hivi unafanya?
wataniota kweli. No, sidhani, it's impossible. Kwa sababu sasa hivi nimeshafanya kazi yangu.
Mm.
I feel like kwa Kiingereza wanasema you pay your dues, right?
Yeah.
Yeah.
So I've paid my dues, I've done my time.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And so now I expect the kind of respect that
Mm.
Yeah.
you would give to an artist at my level.
Yeah.
Yeah, for sure.
Lakini una washauri vipi wasanii wa Kitanzania wanapopata nafasi labda ambao ndo kama wanavyosema mara ya kwanza kuperform kwenye majukwaa ya huko ni platform ila hakuna pesa? Je, kutokana na experience yako kwamba wewe ulikuwa unapiga kwamba okay, ngoja nifanye bure, najua hii itanifaidisha hiki, wao unawashauri nini?
Unajua kwa sababu hapa pia watu wengi utakuta mtu hana hata hela ya kuenda, yani ya, umeona, ya transport ile afike, yani kufika tu.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
So ningesema hao watu wakiongea na watu ambao wanapiga mafestival na nini, waseme kwamba okay, naomba hela tu ya usafiri
Mm.
Yeah.
na nini nini, sio kwamba eti nasema unilipe nini
Mm.
Yeah.
wakati sina hata experience.
Yeah.
Mm.
Nasema tu like tusaidie na transport, tutafanya hivi na hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
Watu waangalie kwamba because I feel like watu wanaweza sana kuomba msaada, lakini hawapendi ku offer that help.
Mm.
Watu hawapendi kusaidia wengine.
Mm.
Mm.
Mimi kuingia kwenye industry nimeenda kwa artist nyingine nikamwambia, sijamwambia wewe saidia mimi au acha vitu vyako unisaidie mimi.
Mm.
Nimesema kwake ningekusaidiaje kwenye album yako,
Mm.
Mm.
kama ni kukuandikia, kama ni nini. Nilikuwa hata nilikuwa yani sitafikiri kama atanificha. Nilikuwa nimeenda kama mwandishi kumsaidia.
Kumsaidia.
Uliza watu kwamba wewe ningekusaidiaje? Sio eti kila sehemu wewe unisaidie, nisaidie,
Mm. Mm.
Kumsaidia.
nisaidie.
Mm. Mm.
Mm.
Wewe ningekusaidiaje?
Mm.
Kwenye ma artist, kwenye ma promoter, ningewasaidiaje?
Mm.
Mm.
Kama ni kupost, kama ni kuenda, kama nini. Alafu wakiwa na nafasi wanakuita kwa sababu wanaona wewe ni mtu ambaye umeona
Mm. Mm.
Mm.
na una relationship nao.
Yeah.
Yani inasaidia hiyo swali kweli. Hilo swali ningekusaidiaje?
Mm.
It's very important.
Yeah.
Yeah.
Badala ya kwenda kuomba msaada, uliza pia naweza kusaidia chochote ili mtu awe easy kukubeba na wewe.
Mm. Yeah, you're right.
I got that.
100%.